Si sifa nzuri sana ya kusomeka kwamba sisi ni mikoa inayoongoza. Mimi nikisikia mnaongoza kwenye elimu, zile namba zinavyokuwa kwamba wa kwanza kwanza huku nasema yes. Mnaongoza katika mapato, yes. Mnaongoza kwa kujenga vituo vya afya, yes. Mnaongoza si kwa kitu utalii, yes. Lakini ukimwi sio sifa nzuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunao dhamana hiyo. Natambua kila mkoa umeweka mikakati yake katika kila mkoa. Mikoa yote imeweka mikakati. Lakini imefika wakati Nyanda ya Juu Kusini tuna ushirikiano mzuri. Ghala la Taifa, watu wote wanatutegemea sisi huko.
Na sisi mkoa wa Ruvuma mwezi huu wa 8 mwaka 2017, mwezi ujao tutaizindua rasmi hii kampeni. Lakini lengo tunataka tuwaambie wananchi na hasa wanaume wapime. Tumegundua sana kwamba wanaume wengi hawako tayari kupima virusi kwa sababu wengi wanategemea majibu anayopata mke wake. Mke wake akienda kliniki akipima VVU akikuta hana, basi na yeye anasema na mimi sina, au anavyo atasema na mimi basi ninavyo. Hapana, tunataka tuhamasishe wanaume wengi kujitokeza kupima VVU. Lakini vile vile mkakati wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi, huduma ziwafikie wananchi kwa ukaribu. Wasitegemee tu hospitali za wilaya na vituo vya afya. Hapana, tunaweka vituo mbalimbali vya kupima VVU, lakini kuwepo na vipimio, kuwepo na dawa na vile vile washauri nasaha. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba katika halmashauri zetu swala la hamasa na kuongelea swala la kupambana na virusi, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ndio tunaliongelea. Tunapambana sana sisi, tunataka mpango wetu kwa ujumla pasiwepo na maambukizi mapya.
Kwa hiyo mkakati wetu ni kuendelea kutoa elimu, elimu, elimu kwenye jamii nzima, hata kule mashuleni ambako vijana wetu nao ndio wanaibuka na mnafahamu wanaanza ngono wakiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo vituo vya afya pia kuboreshwa, hata watu wanapokwenda kupata huduma isije ikawa huduma zile ndio zinawapelekea pia kupata maambukizi. Kwa hiyo mkakati unakwenda kwa mapana yake, ndio maana unaenda kwenye jamii kuhusisha viongozi wetu wa kimila, sisi huku bado tunao machifu, kuhusisha viongozi wetu wa dini, na wao iwe ni ajenda zao kama ilivyo sisi kwenye siasa, kuwa hii ni ajenda ya kudumu kwenye mikutano, basi na kule kwenye nyumba za ibada na yenyewe pia iwe ni sehemu ya kupambana na maambukizi. Mimi naamini kwa upamoja wetu huu tunaweza tukapambana na hili likashuka.